Bado tunaendelea kuvinjari katika maeneo tofauti tofauti ndani ya shamba hili la wanyamapori Serval Wildlife wilayani Siha mkoani Kilimanjaro.
Katika mashamba ya wanyamapori tuliokuwa nao Tanzania, sasa hivi naamini ya kwamba Serval Wildlife ndio tunaongoza. Hii project imefanywa na Watanzania. Hawa wanyama ambao tunawaona leo hii watu wanasafiri kutoka nchi mbalimbali wanakuja kuwalisha, ni zao la mikono ya Watanzania. Wao ndio wamewafundisha wanyama, wao ndio wanakaa nao. Hatuna expatriate hata mmoja. Miongoni mwa faida za kuwa na maeneo kama haya ama kuwa na facilities kama hizi captivity ni kubreed hizi species ambazo zinapotea, na mwisho wa siku tuko tayari sisi kama Serval Wildlife kuwarudisha kwenye hifadhi ambazo wanatakiwa wawepo, lakini kupitia mamlaka ambayo inatusimamia.
Salamu kwa Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, hajawahi kufika hapa na kama miezi minne mitatu.
Ni kweli Mheshimiwa Waziri ndo ameteuliwa na miezi minne na uhakika na majukumu mengi sana ya anayoyapitia sasa hivi, lakini pia tunamkaribisha sana, mbali na yale yanayozungumzwa pembeni ambayo mengi yanakuwa ni ya negative yanayozungumzwa, positive huwa ni chache sana. Kwa hiyo tunakaribisha sana aje aone kweli tulichokuwa nacho hapa ndani ni kipi.
Where are you from?
From Russia.
From Russia.
Yeah.
All the way from Russia, can you tell us a little bit about the experience you had this morning, especially feeding the zebras?
Oh, zebras, they're so gorgeous, they're so funny, so cute, and feeding them was an amazing experience.
Kama unavyoona hapa wanaendelea kula na ni experience nzuri ambayo mgeni hapa akiifanya na wanyama hawa, lakini utaangalia chumba chake ni hiki hapa tu, ametoka hapa, wanyama hawa hapa anaendelea kuwalisha. How do you feel, madam?
Oh, wonderful. Amazing.
Is it your first time to do this?
Yes, definitely. It's my first time and it's so memorable and unforgettable.
It's now the giraffe after the zebra.
Yeah, I feel also amazing.
Speak louder.
Yeah, I feel also amazing. This is so cool experience and I adore giraffes.
Kuona ni kuamini, na pengine mimi huwa napenda kuamini amini kwa kumgusa huyu twiga. Huu ni uoga tu, lakini nadhani hakuna kibaya kinachoendelea hapa, na niko na baadhi ya wageni wangu. How do you feel to feed the giraffe straight forward?
It was excellent experience feeding the giraffe. Very close and touch by touching we are feeding. It is so nice to have this much, to have some feeling, and it's a great feeling.
You seem to be coward.
A little bit.
Little bit. I getting tense.
Wakionekana kufurahia na hali hii ya kuwalisha wanyama kwa karibu, lakini kuwakaribia na kupiga nao picha. Na hawa ni baadhi ya watalii wa ndani kutoka jijini Dar es Salaam na kuja hapa kuyaona yote yaliyomo. Lakini usikose surprise ya tarehe 17, wanakuja wengine kutoka South Africa na pengine wanaweza wakawa ni mara tatu ya wale walioondoka.
Wateja wanawalisha twiga hawa, wametulia kabisa, wanawagusa, wanawashika, na maisha yanaendelea, hakuna madhara yoyote toka tumeingia mpaka tunatoka. Kwa hiyo twiga wapo, wanyama wengine kama pundamilia wapo, pofu wapo, lakini tuna endangered species za aina tatu hapa ndani. Tuna oryx, kuna greater kudu, lakini pia tuna SwalaTwiga. SwalaTwiga wengi hawamfahamu. Kwa lugha ya ngeni wanamuita Gerenuk. Ni mnyama ambaye ni kama swala, ni jamii ya swala, lakini ukiangalia sura yake ni kama twiga jinsi alivyo. Yaani jamii ya uso wa twiga jinsi ulivyo, SwalaTwiga naye ana muonekano huo huo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.